Naitwa Sylvester Gamanywa, askofu na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International. Hivi karibuni mtumishi wa Mungu mkubwa wa kimataifa na maarufu ulimwenguni jina Benny Hinn ameishtua jamii ya Kikristo kwa kutubu na kuikosoa hadharani Injili ya mafanikio ambayo amekiri ya kwamba inakwenda kinyume na misingi ya Injili ya Kristo. Benny Hinn ni mhubiri mkubwa na maarufu ambaye ametumika kwa karama za uponyaji na matendo ya miujiza toka ujana wake akiwa na miaka 21 na hivi sasa ni mzee wa miaka 67, wakati alipofikia kufanya toba nzito ambayo mpaka sasa imesababisha mshtuko mkubwa na mgawanyiko miongoni mwa wahubiri maarufu wa Injili ya mafanikio. Alhamisi hii, wiki hii, katika kipindi cha Meza ya Busara cha Wapo Radio na Shalom TV Online, nitakuwepo rasmi kwa ajili ya kujadili mada hii kuhusu toba ya Benny Hinn. Hii ikiwa ni fursa kwa sisi watumishi wa Mungu, hususani watumishi wazee kama Benny Hinn, inavyotupasa kuiga mfano wake pale ambapo tunagundua kwamba tumefundisha isivyo na kupotosha watu wasio na hatia. Tafadhali zingatia, nia ya mada hii siyo kumkosoa Benny Hinn kwa toba aliyoifanya, bali ni kujifunza kutoka kwake, na hasa watumishi wa Kiafrika ambao huwa tunaiga mifano ya wenzetu wa magharibi wakati mwingine bila hata kuchuja. Ninaamini kwamba tutashirikiana kwenye kipindi hiki Alhamisi hii katika Meza ya Busara. Tafadhali wajulishe na wengine. Ubarikiwe.